Lakini ile waya anayetumia kuleta kiwango cha umeme na hicho anachokipa umeme kinahitaji umeme mkubwa sana, na kwa hiyo ile waya haiwezi kubeba, na kama haiwezi kubeba kiwango cha umeme ule, ile waya inapata moto. Ikipata moto inaungua, ikiungua na nyumba yako inaungua. Haleluya! Inawezekana hili jambo ulikuwa hujui. Kwa hiyo kuna mtu mmoja nilienda kwake, akawa ananiambia, unajua nilinunua waya Kenya nikafanyia wiring, alafu zikawa zinapata moto zikaungua. Nikanyamaza kimya, sikutaka kusema. Kwa nini? Kiwango cha ile waya kupitisha umeme kwenda kwenye nyumba ni kidogo, na kiwango kinachohitajika kwenye nyumba ni kikubwa. Kwa nini ile waya isipate moto? Itapata moto na itaungua, na nyumba yako itaungua pia. Haya ndio madhara ya kutokuwa na shule ya kutosha kujua kitu unachofanya kinahitaji kiwango gani cha umeme. Unakuta kinahitaji labda ampere 20, wewe unaweka ampere 5, kitaungua tu. Hata madaraja yanapojengwa yanapimwa tani zitakazopita juu yake. Kama huyo fundi anayejenga anajua mambo yale vizuri. Au unataka kujenga ghorofa, lazima ile ghorofa unapoijenga uangalie uzito utakaokuwa juu, na hapa kwenye msingi umejenga kuhakikisha kuhimili uzito wa kiasi gani. Usipojenga namna hiyo, ukaamua kujenga ghorofa nyingine nyingi juu, uzito ukazidi kiwango cha msingi, msingi unadidimia chini. Watu wanajua ile jambo, lakini kwa Mungu anataka waende kirahisi rahisi. Jenga msingi imara. Kama unataka kujenga ghorofa 3, 4, 5 juu, lazima hapa chini ukae muda mrefu, uchimbe mpaka ukute mwamba, uache ule udongo tifutifu mpaka ukute mwamba. Ule mwamba unakusaidia kujenga kwenda juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa niendelee kidogo. Fungua nami kitabu cha Mathayo mlango ule wa 9, nikuonyeshe jambo. Ndio maana saa nyingine unaweza kuona vitu vikawa vinakushangaza na ukashindwa kuelewa. Na Mungu anajua imani iliyoko ndani yako, huwezi kubeba hizo ghorofa ambazo zinajengwa juu yake. Kwa hiyo ili akusaidie uweze kuvijenga, anakupitisha mahali pa taabu ili imani yako ikue. Nisiki kama umeelewa. Kile kitabu cha Mathayo mlango ule wa 9 mstari wa 27 mpaka wa 31. Mathayo 9 mstari wa 27 mpaka wa 31. Maandiko yanasema hivi: Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, hebu sema nyumbani. Kuna watu wengine wanasema Yesu hana mahali pa kulaza kichwa chake, kwa hiyo alikuwa hana nyumbani. Yesu alikuwa na nyumbani kwake na alikuwa na nyumba yake mwenyewe. Anasema alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Unaona lile neno kwa kadri, maana yake alikuwa anawaambia kwa kadri ya kiwango mlichokuja nacho kupokea, pokeeni. Kama mmekuja na ndoo, kiwango cha ndoo pokea. Kama umekuja na kiwango cha pipa pokea. Kama umekuja na kiwango cha tani 7 pokea. Sasa watu wengi hawajui hili jambo. Hapa alikuwa anaonyesha kipimo, na sehemu nyingi sana Yesu alisema nao, kwa kadri ya imani yenu mpate. Na wewe huwezi kupata zaidi ya kiwango cha kipimo ulichokuja nacho. Ndio maana kama umeunga bomba yako ya robo nchi kwenye bomba kuu la kugawa maji, huwezi kupata zaidi ya kiwango cha kipimo ulichounga pale. Ndio maana imani Ni kiungo kinachounga kwa Bwana Yesu kupokea kiwango cha msaada unaopokea kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo imani ni kiungo kinachounga kwa Yesu kupokea kiwango cha upako unaohitaji. Inategemea umekuja kanisani hapo kupokea kiwango gani ili uwe na akiba. Kwa hiyo kama unadai unataka upako wa kukupa kwa kadri ya milioni 3, utabakia na milioni 3. Na huwezi kupewa zaidi ya kiwango ulichokuja unahitaji. Angalia unavyotoa sadaka. Unatoa sadaka ya kiasi gani? Maana wengi huwa hawajui ili kuweza kujua hili jambo. Kama sadaka yako unatoa kwa Yesu, unatoa kwa Yesu na hautoi kwa mchungaji wala hautoi kwa ajili ya mtu, unatoa kwa ajili ya Yesu. Zidisha mara 100. Zidisha mara 100. Tatizo. Kwa sababu 10,000 mara 100 ni shilingi ngapi? Milioni 1. Milioni 1. Sasa angalia, unadaiwa milioni 3. Ukiachilia 100,000 mara 100, ukizidisha unapata ngapi? Kwa hiyo lazima ujifunze kuachilia zaidi ya kiwango unachotaka, na ile inaonyesha imani iliyoko ndani yako. Kama hutajua hili jambo, kila siku utakuwa unamuomba Yesu, unalia, unalia, lakini Yesu saa nyingine anaachilia kwa kadri ya imani. Ukisoma hapa habari za wanafunzi, anasema kwa kadri ya imani yenu mpate. Inategemea umeenda na kichotoo kiasi gani. Hawezi kukuonea huruma zaidi akakupa zaidi ya kiwango ulicho nacho. Wewe nikusomee mstari uone tena kitu kingine. Huyu jamaa anasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, hebu sema uturehemu. Uturehemu maana yake utuhurumie. Alipoona namna hiyo, Yesu hakuwasemesha, akaenda nyumbani kwake. Kwa nini alienda nyumbani kwake? Kwa sababu Biblia inasema alikuwa njiani. Alafu alipokuwa njiani, Yesu akaamua kwenda nyumbani kwake. Wale vipofu wawili walijuaje njia? Wakaenda mpaka kwa Yesu, wakafika nyumbani kwa Yesu. Alafu ndipo unaona Yesu akisema nao. Na wewe unaweza ukajua hichi kitu na ukaamua kutembea nacho. Kunaonyesha kwamba Yesu aliponyamaza aliachilia kipimo cha kupima imani waliokuwa nayo. Walipoamua kuendelea, ndipo unaona wakifika nyumbani, Yesu akawauliza swali lingine ambalo ni kipimo. Mnaamini kwamba naweza kufanya hayo mnahitaji? Wakasema ndio. Akasema kwa kadri ya imani yenu mpate. Huoni wakiwawekea mkono, huoni wakiwaongoza sala ya toba, huoni akiwafanyia kitu kingine, naye anajibu kwa neno pia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui umekumbana na kikwazo kipi kinachopima imani yako. Labda niseme siku moja kabla sijatoa huu mfano, nilikuwa ninataka kununua gari. Sasa nikaangalia mfukoni kwangu, nikakuta kwamba nina shilingi milioni 8 na gari ninayotaka kununua ni milioni 17. Sasa nikawa najifunza kitu kimoja, ninaachiliaje imani ya kwangu zile hela zifike milioni 17 na kwa kipindi ambacho kinahitajika niweze kuwa nazo. Unajua kilichofuata, nilitoka nikaenda uwanjani, nikakuta kuna semina ya Makasenge. Mimi nakupa live ilivyokuwa. Nikakuta kuna semina ya Makasenge. Nikaangalia, nikasikia akisema wale ambao wanataka kutoa sadaka kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili mikoa mingine ambayo sio hapa. Nikaenda nikachukua hela. Nikamwambia Bwana Yesu, Nimeona neno linaloniambia hakuna aliyeacha kwa ajili yako na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100. Sasa na mimi nahitaji hela sasa. Nikaenda nikaachilia 400,000, zidisha mara 100. Unajua sikukaa muda, nikiwa ninafikiria fikiria, nikapigiwa simu kutoka Amerika. Nikasema mtumishi, nikasema habari, akasema naam. Akaniambia ninataka kutoa sadaka yangu ya shukrani kwa Mungu. Akanipa dola 7,000. Ni shilingi ngapi? Haikupita wiki, nataka kuonyesha Mungu anavyofungua mlango. Nikaenda nikapata hapo hela ya kwenda Nigeria. Nilikuwa sina hata safari ya kwenda Squad, nikaamua kwenda Squad. Haleluya. Nikaenda nikalipa gari, nikawa nalo. Sasa sijui nini kilinipitia pitia hapo. Unajua saa nyingine bila kuguswa guswa unasahau. Sikujua niliachilia achiliaje. Nikaanza kuona mambo yananyooka yanakwenda kama yanavyostahili. Sasa angalia, si wengi wana imani ya namna hiyo. Ukimwambia toa 400,000, akisikia kwamba kuna kitu kwa ajili ya Bwana Yesu, hatoi. Ni kwa nini? Anatoa 500. Akisema tuna mchango wa kununua labda keyboard. Yeye anataka kitu kizuri, Yesu ampe, lakini sio, hana kipimo cha kupima kupokea. Sikiliza, hata ungeenda idara ya maji ukaambia ninataka maji, watakwambia unganisha bomba mpaka ifike kwenye bomba la kwetu, bomba kuu. Ukiambia mimi siwezi, sina hela, wanakwambia kama huwezi bakia hivyo hivyo mpaka siku utakapokuwa na bomba la kufika kwenye bomba letu, ndipo tutaunganisha. Nenda kwa Yesu mwambie naomba hela, uone kama atakupa hela. Omba mpaka machozi yamekutoka, omba mpaka damu imekutoka. Kama hautakuwa na kipimo cha kupokea, hawezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utoe kitu ambacho moyo wako direct utaenda kwa Yesu. Na Yesu akishauona moyo wako anasema nimeiona imani yako, unataka nikufanyie nini? Unasema Yesu, so unajua nilikuja na kipimo cha kupitisha maji cha 3/4, achilia maji yapite kwangu. Utashangaa itaibuka kazi labda ofisini. Utaambia Dodoma kuna kikao fulani, wewe ndio unatakiwa kwenda. Watu watapiga kelele, kwa nini huyu tu kila siku kila siku? Alafu wanasikia analipwa milioni 10, milioni 20. Hawajui chanzo cha hizo hela. Wao wanafikiri umependelewa. Ni Yesu amefungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua haya mambo, nataka kuonyesha hapa tunaangalia kipimo cha imani. Hatujaenda kwenye imani kubwa. Maana imani kubwa nayo ina matendo yake ya ajabu sana. Haleluya. Angalia sasa kile kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unajuaje kwamba una imani? Nimewahi kusikia watu wakisema huko nje, imani ni kitu kigumu sana. Si kweli. Kinachoonyesha una imani ni kile unachotarajia baada ya kutoa, ndio imani. Kama hautarajii kupokea kitu, ina maana hauna imani. Lakini kama unatarajia kupokea jambo, hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, umetoa 10,000 yako sadaka kwa Yesu, au umetoa 400,000 au 800,000 au milioni kwa Yesu. Baada ya kuitoa unatarajia nini? Unatarajia milioni au unatarajia milioni 100? Hiyo ndio imani yako. Nenda nayo asubuhi kwa Yesu, nenda nayo mchana kwa Yesu, nenda nayo jioni kwa Yesu, nenda nayo usiku kwa Yesu saa 8, nenda nayo usiku saa 12 asubuhi kwa Yesu. Yesu lazima atakuuliza unataka nifanye nini? Unamwambia Bwana Yesu milioni 100, anakupa. Wala itakuwa hakuna haja ya wewe kuja hapa. Kama nitakufundisha kile cha jana na nisiwe na matarajio ya kupokea jambo kubwa kuliko la leo, kesho unakuja kufanya nini? Kesho unakuja kufanya nini? Huna haja ya kuja. Lakini kama na mimi ninaweka hatua ya imani nyingine, ukija kesho unakuta upako mwingine zaidi ya huu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo anaposema ule uhakika Wa mambo yatarajiwayo ndio kiungo, ndio kiungo, ndio imani kwa lugha rahisi, ndio kiungo unacho. Kwa hiyo kama ule uhakika wa mambo unayotarajiwa ni kidogo, na imani yako ni ndogo. Ndio maana huwezi kusema nimesoma degree hii, kwa hiyo nitaendelea kukaa sitasoma. Imani yako imekufa, huna unalolitarajia, la sivyo inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo viwango vya imani vilivyoko kama havitaendelezwa, imani yako inakufa. Sikiliza, ni matarajio kwamba leo hii tuko chini ya eneo hili, kesho kutwa tunastakiwa tukae kwenye ghorofa juu, tuwe chini ya ghorofa ile juu, kuwe na maduka, tuwe na kiwanja chetu, tuwe na eneo letu. Tukiamua kuachilia mziki mpaka ukuta utetemeke, tunaachilia. Lakini eneo hili huwezi kufanya mambo kama haya. Ni kwa dakika chache tu, kama nusu saa au saa, unaondoka, kwa sababu uko katikati ya makazi ya watu. Lakini upo hapa kwa ajili ya nini? Kuachilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na wewe useme hii kamera nimenunua mwaka 2000 kamili, ni kamera nzuri kuliko zote. Kaangalie, wakitoa HD sasa hivi watatoa kitu kingine kidogo namna hii kizuri kuliko kile ambacho ulichokuwa unatoa. Jaribu kusema hey, hii ni nzuri kuliko ile, wenzako watakuacha ukiwa umesimama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, Mathayo 15. Twende kwenye Mathayo 15 mstari wa 28, wa 21 mpaka wa 28. Nisome pale uone kitu cha tofauti. Mathayo 15, nitaanza kusoma ule mstari wa 28, alafu nitaanza wa 21 mpaka 28 tena. Maandiko yanasema hivi: Ndipo Yesu akajibu akawaambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Kwa hiyo sasa hivi nimeanza kuzungumzia nini? Imani kubwa. Twende mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu. Unajua kwa nini alisema unirehemu? Takwambia. Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakujibu neno. Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikuitwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini huyu mama alisema unirehemu? Maana nikivuka hicho kitu hakitakusaidia. Huyu mama aligundua ya kwamba kiasi cha imani alichokuwa nacho hakiwezi kufikia kiwango cha imani anayotaka itoke ndani yake kumsaidia mtoto wake. Kwa hiyo akaamua kumwambia Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kwa imani yako, kwa sababu nimegundua imani yako Yesu ni kubwa, inaweza ikanisaidia mimi kupokea jambo ambalo ninahitaji unisaidie. Kwa hiyo ninakuomba huo msaada wako na hiyo huruma yako, itumie imani yako wewe kumponya mwanangu. Alafu angalia pale mbele, alipogundua namna hiyo, imani yake ghafla ikawa kubwa kuzidi tatizo alilokuwa nalo. Akamwambia, Bwana, Nilipokuja hapa mimi sikuja kuhitaji maziwa, sikuja kuhitaji maziwa, sikuja kuhitaji uji. Mimi nimekuja kuhitaji chakula. Kwa hiyo hata chakula kinachoanguka kwenye meza za watoto bado nacho ni chakula. Ni kila hicho hata mtoto wangu naye atapona. Yesu akamwambia, okay, nimegundua ya kwamba sio haki yako, lakini kwa sababu imani yako ni kubwa kiasi hicho, upate kama utakavyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huoni tena ikiwa na limiti, huoni tena ikiwa na kiwango, huoni tena ikiwa kwa kadri imeenda zaidi ya kiwango alichokuwa anahitaji. Mtoto wake akapona tangu saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana imani kubwa haihitaji kiwango, haina kiwango. Kiwango tayari kimeshavuka kiwango unachohitaji. Kwa hiyo unaweza ukapokea zaidi ya kile unachohitaji na kikabaki. Ndio maana Yesu anasema sijaona imani kubwa namna hii. Alisema nisaidie kwa imani yako. Ile imani ya Yesu ikahama, ikaenda kwa yule mama, ikazidi kiwango alichokuwa anahitaji, akafunguliwa mtoto wake. Angalia, mtoto wake hakuwa pale, hakuwa pale walipokuwa anahubiria, alikuwa nyumbani. Angalia maandiko yalivyo. Hakuwa pale alipokuwa anahubiria, alikuwa nyumbani kwake. Angalia, wenye imani ndogo lazima waje hapa. Akisema nataka mtoto wangu apone, lazima mlete. Imani yake maana yake haina kiwango kikubwa cha kupokea kumponya mtoto wake hata kama hayuko pale. Mimi kama umeona hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona imani kubwa, maana yake namwambia na iwe kwako kama utakavyo. Imani kubwa ina maana kama utakavyo. Kama utakavyo maana yake kama utakuwa utakavyo, maana yake ni kama utakacho, kwa kiwango unachotaka au kwa kiwango utakacho, kwa njia utakayopokea. Imani kubwa inaweza kukupa chochote unachotaka kwa kiwango utakacho, kwa njia yoyote utakayo. Ndio maana Yesu akamwambia kama utakavyo. Maana yake sasa hana limiti ya kupokea kwa njia yoyote atakayo. Nenda kaangalie Bwana, wenye imani kubwa hata kwa miungu yao wanaweza kupata pesa kwa njia yoyote watakayo. Lakini wewe